Eti historia Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Hey!
Inafungwaje? Inafungwaje? Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa nafungwaje? Inafungwaje? Ulimi zinaoza ake tulia kalakosi jeshi kamanda Nixon kilaka wakandanda auchuyo auchuyo kaitupa kwa Pacome kaitaka tena. Aucho aucho.
Trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
Sure, for sure.
Full house, sio ile sold out baadaye hey, ba tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa, wame si mtu wa Kariakoo, wameniambia baba, mimi nimenunua 5,000 hizi, nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana, tutajaza full house. Hamo na wenzio, mtusaidie, tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Nunua tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ya ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa hapo, semaji la timu kubwa kwamba we gonna have sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Sio tudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima ninapotoka hapa sasa hivi ni Yesu ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa tutakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na team conductors na watu wengine 250 dancers,
Kwanza mmeelewa, atakuwa na wasanii 250 dancers. Mwelewe, 250, mnajua namba yake.
250, kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kutoka tu hapa, kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaowapenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana semaji, asante sana kwa nafasi.
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine.
Shukrani sana, shukrani.
Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajabu.
Yanga
Piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
au chuyo au kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Au chojo. Au chojo, au chojo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
We e chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
Nauliza, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Naifungaje?
Yanga unaifungaje?
We naifungaje?
Bela unyanyuke.
Tunaenda kuua ili tamasha haijawahi kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali au?
Kama kuna mtu ana maswali.
Kama hamna shekhe, nika time ya dhuhuri nikapiga rakaa. Club kubwa zaidi, club kongwe zaidi, mabingwa mara 30 wa taifa hili, kwenye makao makuu yetu hapa tuzungumze kwa niaba yenu, tuwaambie Watanzania kile Yanga ambacho inataka kuzungumza nao mchana huu leo. Pamoja na mambo mengine kubwa, tunakuja kuwatangaza wasanii watakaotumbuiza au watakaoburudisha siku ya kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 Aprili Jumapili. Tutakuwa na wasanii tofauti tofauti wenye taste na vionjo tofauti, lakini pia tutakuwa na ma DJ.
watakaoongoza show yenyewe ya tarehe 4. Jambo kubwa hii ni kama ile inayofanyika kule Amerika, na ndio hiki tunachoenda kukifanya kesho kutwa. Tumeleta kama nilivyosema mchanganyiko wa wasanii wa ladha na kwa maana ya testi tofauti. Kwa mwanzo kabisa ningependa nimtambulishe DJ wetu Ali B. Tampa nafasi ya kuzungumza kazi aliyotuandalia Jumapili, nini anataka kufanya, wote mnamjua. Yaani sasa hivi bila ukifanya show bila DJ Ali B, hiyo sio show. Hiyo utakuwa unafanya tu kivyako vyako, umekaa mtaani unaomba Mungu na wenzio. Ali, wanayanga wote nchi nzima sasa hivi wanakuangalia, wanataka kusikia umeandaa nondo gani, umejipanga nini. Hawa watu wa Yanga hawa wanakujua wewe ndo DJ wao. Sasa hebu njoo hapa nilipokaa useme umeandaa nini.
Kwanza kabisa jamani salama. Mimi hapa naitwa Asumani aka DJ Ali B. Mimi kiukweli kitu ambacho nimekiandaa Jumapili hii katika siku kuu yetu, kama kawaida yangu, miruzi mingi, kelele nyingi, shangwe nyingi, na hii yote ni kuhakikisha natoa burudani sahihi safi kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi, ninalo ombi langu tu kwenu, tafadhalini naomba tuwahi uwanjani mapema, kwa sababu sherehe yetu inaanza mapema sana. Unaje? Hili ni gurudumu langu na kuahidi nitahakikisha Jumapili wanayanga wanaondoka wamefurahi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo watu wanataka kujua yani una testi gani mpya unaokuja nayo? Hebu tuambie una testi mpya?
Testi mpya ninazo kama 7. Sasa kuzielezea inakuwa ni vigumu, ndio maana naomba wanayanga wafike mapema waelewe ni kitu gani nimewaandalia. Tafadhalini naomba muwahi mapema.
Bwana ndugu yangu nakushukuru sana. Sasa kabla sijakaa nimlete Pado MC, kijana wetu huyu anaimba kila nyimbo ya Yanga. Yanga ina nyimbo rasmi mpaka sasa hivi tuna nyimbo kama 7,000 hivi, 6,999 zote anazifanya Pado.
Na yes, kwa majina anaitwa Pado MC, African Choice, African Voice, fahari ya wananchi. Mimi ni msanii wenu ambaye nahusika kwenye hamasa zote. Nafikiri tulikuwa tunaonana mara kwa mara. Kuna wimbo wa Pacome Zouzoua, kuna wimbo wa Mudathiri Haya, kuna wimbo wa Humu Tu, kuna wimbo pia Nyie Hamuogopi. Kwa hivi vyote tutakuwepo pale kwa Mkapa, tutafanya live, wananchi mtafurahi, mtaenjoy. Tutakuwa pamoja na burudani itakuwa ni nzuri na itakuwa ni kubwa zaidi.
Haya, sasa kabla sijarudi uonge kaa pale, namleta Christian Bella.
CBO.
Yeah, Christian Bella. Kabla sijasema chochote, hebu tupe kionjo kwanza.
Shavu linanitoka kupenda Yanga, kumbe raha inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika, inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika.
Ehe. Ehe. Wewe.
Tunamua mtu leo leo leo, tunalaza mtu leo leo leo. Yanga kiboko yao. Hii inaitwa Christian Bella Obama, CBO, King of the best melodies.
Ehe.
So nawakaribisha watu wote waje mapema tu enjoy. Mimi nitakuwa pale, nitaperform. Nakaribisha mimi kwa sababu mimi ndio msanii mwenye ngoma ya kuwasifia kina mama wasibaki wa nyumbani, kina dada zangu, kina mama zangu, waje nitawaimbia. Oh, yana ni kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako.
Nyimbo ya taifa hiyo.
Wimbo wa taifa. Kwa hata tukija kwenye mpira, Kwa kina mama pia waje wataenjoy, nitawaimbia nani kama mama. Kwa wanawake msibaki nyumbani. Ngoma nani kama mama itapigwa live ndani ya uwanja wa Taifa, au sio? Jumapili sio kukosa kabisa, tukutane sisi wote. Hatari sana, watu wataenjoy good music kutoka kwangu na wasanii wengine kibao. Asante sana.
Thank you, thank you, thank you. Toka hapo Christian Bella, the superstar Christian Bella. Sasa ni waarifu tu, pamoja na hawa tuliowataja, tutakuwa na Billnass, tutakuwa na Chobis, Jay atakuwepo, lakini pia tutakuwa na Mario. Mario Zana, Mario kwa anakuja. Mario tutakuwa naye, ana hit song za kutosha hivi sasa. Yaani ukitafuta watu wenye hit song wote mnafahamu, anakimbiza dunia. Tutakuwa naye Mario, lakini mwisho tutakuwa na Rajabu, Bwana Rajabu. Hebu nitieni Rajabu, Sheikh Rajab, Rajab, Rajab. Hey!
Eti Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Hey!
Inafungwaje? Inafungwaje? Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa nafungwaje? Inafungwaje? Golini zinaoza Ake kulia kala press Kamanda Nixon kilaka wakandanda Auchuyo auchuyo kaitupa kwa Pacome kaitaka tena Aucho huyo, aucho huyo, kaitupa kwa Pacome kaitaka tena. Chama huyo chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena. Azizi huyo Azizi huyo kaisusa kwa Abuya kaitaka tena. Azizi huyo, Azizi huyo, kaisusa kwa Abuya kaitaka tena. Mungu Dube huyo Dube huyo kaitupa kwa Baleke kaitaka tena. Dube huyo, Dube huyo, kaitupa kwa Baleke kaitaka tena. Yanga hii unaifungaje?
Wey! Brother.
Umbo clock.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Thank you so much.
Bana, msanii la dunia, msanii wa dunia. Tushasikia nyimbo nyingi, lakini tunakwenda kumaliza shughuli, tunakwenda kumaliza shughuli. Nyimbo ya washabiki hii inaimbwa dakika zote, na kuanzia leo ichezwe. Tunacheza ngapi tena? Yote full.
Saa 1 kamili jioni. Yeah, kutoka hapa tukatoto alibi kidogo akatetea miruzi mingi.
Akatietie miruzi yake.
Miruzi mingi.
Yes.
Miruzi mingi. Melo usikuongeza kitu King of Melo.
Kidogo pale kwa kazi.
Hebu weka tu hii, kwa sababu ni jimbo la kitaifa, hili ndio jimbo la nchi.
Yeah.
Tunakwenda kufundisha namna gani ya kushangilia.
Tengeneza anthem song.
Yes, hii ni anthem ya washabiki. Nataka kule jukwaani uwanja mzima uimbe, nyimbo inaimbika, inachezeka bana. Amo, congratulations brother. Nikukaribishe uongee na washabiki kupitia waandishi hawa, ueleze matarajio yao ni makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa, zungumza na Watanzania.
Asante sana semaji kwa nafasi. First of all, tumeingia na vibe sana kwa sababu wiki ya mwananchi ndio hii around the corner tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia na vibe sana. Tumeingia na vibe sana na
Lazima ni wasanii bwana.
msemaji pia naye yuko na vibe sana. Kwa hiyo sawa kidogo. Sambamba na hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja katika hili jambo kubwa la wananchi. Na mimi niwaambie tu ifike mahala tukubaliane kabisa. Tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa hiyo msanii ukipata nafasi ya kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inabeba watu let's say 5,000. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia nini? Niongeze sauti eh? Okay, I've been singing the whole night.
So nilikuwa nasema tukubali kabisa kwamba this is our Super Bowl, na kwangu mimi na take it very serious kwa sababu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la wananchi as headline artist sio kitu kidogo. Ni zaidi ya Super Bowl kwangu mimi. Kwa hiyo I've done before na nategemea tu kufanya kitu tofauti. Na siku zote mmekuwa mkinisupport na siku zote mimi naendaga mbele, nafikiria kufanya kitu kikubwa zaidi nilichofanya before. Kwa hiyo this is my second time perform siku ya wananchi. I'm super excited na niwaombe tu wote ambao mnatarajia kuliwahi hili tamasha, basi msikose wakati wa kununua tiketi. Taratibu zitatangazwa au zimeshatangazwa. Kwa kama unatoka mkoani, make your way sasa hivi kuja siku ya wananchi. Mimi nimejiandaa, sitaki niongee sana, nataka round hii vitendo vio vingi sana, ila mimi na timu nzima tumejiandaa, na nimalize tu kwa kuwashukuru ndugu zangu GSM pamoja na uongozi mzima wa Young Africa kwa kunipa hii nafasi ya kusherehesha tena katika jukwaa la wananchi kwa namna ya kipekee na kivingine tena, nafasi nyingine tena. So I'm so glad msemaji hapa, the president, Engineer Hersi, Big Boss pia, Karib na timu nzima wafanyakazi wa Yanga Afrika kwa kunipa hii nafasi. Mimi ni shabiki, niko lazima tu niwe happy kwa sababu mimi ni shabiki, lakini kupata nafasi pia ya kutumbuiza, kusherehesha as main artist ni nafasi ya upendeleo. Na kwangu mimi naweza nikasema hii ndo inaweza ikawa ni Yanga Day bora kwa sababu hutumii nguvu nyingi ya kuelezea. Nadhani hata msemaji hapa ana kazi rahisi sana hiyo siku, kwa sababu kila mtu tutakayemtaja watu wanamfahamu na wanampenda na wana mashabiki karibu uwanja mzima. Kwa hiyo najisikia furaha mimi pamoja na wasanii wenzangu wote kupata nafasi kutumbuiza katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu hii ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote. Kwa hiyo it's gonna be celebration. I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwa uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitapata permission ya kurusha. Kwa hiyo so niwakaribishe sana tarehe 4 Jumapili Mkapa. This is Konde Boy Bombo Club.
Bombo Clark amemalizia hivyo Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africans, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, hawanunui tiketi, wananchi wavivu, baadhi. Huyo vipi huko shekhe, spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni na anasema nini? Wazuieni hao, tuwezi kuwa tunaongea watu 100. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000, Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu anunua tiketi za mfubuo 8,000 ta Baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii, tiketi 5,000 hii, 10,000. Hatufanyi hivyo.